Ndani ya wiki hii stori zilizotrendi ni kumuhusu Paula Masanja ambaye ni mtoto wa nyota kutoka kiwanda cha burudani nchini Kajala Masanja ambaye ni mwigizaji na mwanamitindo mashuhuri nchini. Paula Masanja ameamua kuweka wazi chuo anachosoma kwa sasa huko nchini Uturuki, na hii ni baada ya wiki kadhaa zilizopita kuachia picha zinazomuonyesha akiwa safarini kuelekea nje ya nchi. Na taarifa za uhakika zilizothibitishwa naye pia ni kuwa alikuwa safarini kuelekea masomoni, japo haikuwekwa wazi hapo awali kwamba ni alielekea nchi ipi na chuo gani haswa, mpaka hivi karibuni alipoamua kuweka wazi kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram alipoachia picha zilizoonyesha akiwa chuoni pamoja na wanafunzi wenzie, huku akiweka wazi chuo anachosoma ambacho ni Maltepe University kilichopo kwenye jiji lenye kubeba hadhi ya nchi ya Uturuki, likiwa na wingi wa starehe na watu wa maisha ya juu jijini Istanbul. Pia ikumbuke kuwa mwanadada huyo kwa sasa yuko kwenye mahusiano ya kimapenzi na nyota wa Bongo Flava kutokea lebo ya WCB na mmiliki wa lebo ya Next Level Music Rayvanny. Kapo iliyozua gumzo nchini kwa siku za hivi karibuni kutokana na ukubwa wa Rayvanny pamoja na Kajala Masanja ambaye ni mama wa Paula Masanja. Sasa huko mitandaoni wadau wengi wameanza kuhoji juu ya gharama za chuo anachosoma mwanadada huyo Paula Masanja, ambapo malipo ya ada tu yanakadiriwa kufikia milioni 11 za Kitanzania, jambo ambalo limewafanya wadau wengi kwenye mitandao ya kijamii kutilia shaka uwezo wa mwanadada huyo kama ataweza kumudu umaarufu alionao pamoja na masomo. Na kutoka Ayoma TV leo hii kwako mdau na mfuatiliaji wetu, tukuache na swali kuhusiana na taarifa hii. Je, inawezekana umaarufu, mapenzi na masomo yakakaa pamoja pasipo kuleta athari mbaya? Tutumie majibu na maoni yenu kupitia uwanja wa comment kwenye ukurasa wetu wa Ayoma Media. Nikukumbushe tu usiache kusubscribe YouTube channel yetu Ayoma Media. Pia usiache kutembelea katika peji zetu za Instagram na Facebook, Twitter. Pia usiache kushare na watu wako karibu, marafiki zako. Hii ni Ayoma Media. Bye.